Leo tumekuja hapa kuona kazi kubwa iliyofanyika ya kutengeneza redundant route, kutengeneza mkongo ambao unaunganisha nchi yetu na nchi ya Kenya kupitia hapa Horohoro kwenda Mombasa, Kenya. Na kazi ya hii redundant route, kama alivyosema mkurugenzi mtendaji, inaenda sasa kufanya mkongo wetu wa taifa ama mtandao wetu wa mkongo wa taifa wa mawasiliano kuwa na njia ya Dar es Salaam ambapo inaunganika na mikongo ya mawasiliano ya chini ya bahari, lakini sasa utakuwa na redundant route ya kuunganisha mkongo wetu wa taifa na mtandao wake na mikongo 7 ya chini ya bahari iliyoko Mombasa. Nia hasa ni nini? Nia hasa hii ni mambo ya kiteknolojia. Inawezekana Dar es Salaam kwa sababu mbalimbali mikongo inapita chini ya bahari, wakati mwingine inakatika, wakati mwingine inakuwa na tabu, lakini mawasiliano yanakatika. Sasa ukiwa na njia mbadala, maana yake Dar es Salaam ikiwa chini tutapita Mombasa. Lakini leo tunavyozungumza, mkongo wetu umeunganisha nchi ya Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Malawi na Zambia. Na kazi kubwa inafanyika kwenye bajeti ya mwaka huu kuunganisha na DRC Congo, na tayari kwenye mpaka wa Msumbiji tumeshafika. Tunachongoja ni wenzetu wa Msumbiji sasa kufika pale mpakani kwa ajili ya kuunganisha. Kama unavyoona nchi yetu imeunganika, ama Mwenyezi Mungu ameijalia kuwa strategically geographical located kwa kusaidia nchi nyingine ambazo hazina bandari, basi na kwa mawasiliano hali ni kama ilivyo hivyo. Kwa unavyoenda leo Malawi, TTCL anavyoenda Malawi kumuuzia bidhaa yetu ya kumuunganisha na Mkongo, kwa kuwa na njia mbadala ya Mombasa, tayari bidhaa yetu inapanda thamani. Mama Malawi anajua akiunganisha na mkongo wa taifa wa mawasiliano wa Tanzania, kama Dar es Salaam utakuwa na shida, basi itapita Kenya. Lakini vile vile kama alivyosema, wako watu wenye biashara baina ya Tanzania na Kenya. Kazi hii ikifanyika kupitia njia hii inaweza kuturahisishia. Lakini kazi nyingine ambayo tunatumia fursa hii vile vile kuendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu ana walk the talk, maelekezo yake akiyatoa na anatenga fedha na anazileta kwa ajili ya kufanya kazi, ni kuongeza uwezo. Amesema hapa tuko kwenye awamu ya tatu, phase 3 ya mradi wa mkongo wa taifa. Phase 3 hii mkongo ulianza mwaka 2009. Tulikuwa na uwezo mdogo, na uwezo ameuelezea pale chini mkurugenzi wa ufundi wa kupitisha taarifa. Tumetoka leo kwenye 200 megabits per second. Leo umeona kwenye kifaa kile kidogo ambacho kimefungwa hapa kwenye mradi huu uliotekelezwa hapa, tumefika kwenye 2 terabits per second. Sasa 2 terabit per second sio jambo dogo, jambo kubwa sana. Na hapa mpaka hivi tunavyozungumza tunatumia tu gigabits per second 400, lakini kuna channel 4 zenye uwezo kama huo zinaweza kutuondosha kwenye hizo gigabits 400 mara 4 zinakuwa 1.6 terabits per second, ambalo ni spidi kubwa, na mtandao wetu umeboreka na ni kazi kubwa sana imefanywa. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo niwapongeze sana TTCL kwa kazi kubwa mlioifanya na wataalamu wetu wa ndani wanaendelea kufanya kazi hii, lakini niseme tu kwamba kazi hii imekamilika, na kama alivyosema mkurugenzi, kuanzia mwezi wa pili taarifa sasa ama mkongo utaanza kutumika, na tunatengeneza utaratibu mzuri wa kuja kuzindua kwa pamoja na wenzetu wa Kenya, ili wananchi wa Kenya, wananchi wa Tanzania wafahamu, na wananchi wa nchi zinazotuzunguka wajue kwamba sasa njia hii ya mkongo ya kuelekea Mombasa imekamilika na sasa inafanya kazi. Nirudie tena kushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Hii ni moja kati ya kazi kubwa zilizofanywa na Mheshimiwa Rais. Mara nyingi, na nimekuwa nikiambia pale wizarani, wizara yetu ni wizara wezeshi, na inawezekana kabisa katika hesabu za wilaya ya Mkinga hesabu hii haipo, sababu haipiti kwa mkurugenzi mtendaji au taasisi yetu haina ofisi nyingi mpaka kwenye ngazi ya chini, lakini na wenyewe wananchi wa Mkinga wafahamu kwamba wilaya yao, moja kati ya mambo yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais ni kuwezesha wilaya hii kuwa sasa kiungo, kama unavyoona kiungo cha barabara, kama walivyo wenzetu wa mapato, na sasa mawasiliano na yenyewe yameunganika na kwa manufaa makubwa ya Watanzania na uchumi wa taifa. Wote mtafahamu kwamba tarehe 29 mwezi wa pili Mheshimiwa Rais alizindua mkakati wa uchumi wa kidigitali wa Tanzania, Tanzania Digital Economy Strategy ya mwaka 2024 mpaka 2034, kipindi cha miaka 10. Mkongo huu ni moja kati ya nguzo kuu za mkakati ule, kuhakikisha nchi inaunganika kwa mawasiliano, kuhakikisha kanda inaunganika kwa mawasiliano na kuhakikisha tunaunganika na mawasiliano ya kimataifa ili kuweza kuwasaidia Watanzania. Na leo mnafahamu vijana wengi hawa, vijana wetu wa Gen Z wote wako kwenye mawasiliano. Habari leo iko kwenye mawasiliano, biashara leo iko kwenye mawasiliano, elimu leo iko kwenye mawasiliano, afya iko kwenye mawasiliano, kilimo kwenye mawasiliano. Kwa sisi kwenye mkakati wa taifa wa Tanzania uchumi wa kidigitali Tunatumika kama wizara wezeshi ya kuhakikisha sekta zote ambazo zinachachuka kiuchumi kwa kuwezeshwa na Mheshimiwa Rais tunazisaidia platform nzuri ya mawasiliano kuhakikisha wanawasiliana na kuhakikisha tunarahisisha shughuli zao. Na mwisho, lengo kuu na maelekezo mahususi kabisa ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha sasa TEHAMA inashiriki katika ukuaji wa uchumi wa nchi hii.